Yes, karibu sana. Tukupe updates mbalimbali za kimichezo kupitia Patashika TV na kuna mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi nataka nikugusie kuhusiana na klabu ya soka ya Singida FG ama Singida Fountain Gate FC ambayo bwana kwa sasa inapitia katika kipindi ambacho sio kizuri baada ya wachezaji wake mastaa kuweza kuondoka baada ya kuvunja mkataba na klabu na kufanikiwa kuweza kuondoka na kwenda kujiunga ama kutafuta malisho katika sehemu nyingine. Miongoni mwa mastaa hao ni pamoja na Elvis Rupia, wakina Maruf Shakei na wengineo. Sasa leo zimetoka taarifa nyingine kuhusiana na star mwingine wa klabu ya Singida Fountain Gate FC inayoshiriki ligi kuu kuweza kuondoka katika klabu hiyo. Katika mafanikio ya klabu ya soka ya Singida Fountain Gate FC kwa msimu uliopita, huwezi acha kulitaja jina la Bruno Gomes Barrosa. Huyu ni moja kati ya viungo bora kabisa msimu uliopita, alikuwa kwenye kiwango bora sana kwenye mashindano yote aliyocheza akiwa na klabu ya soka ya Singida FG. Ilikuwa ni ngumu sana kuzungumza ubora wa Singida Fountain Gate FC pasipo kutaja jina la Bruno Gomes. Kuanzia kutengeneza nafasi mpaka ufungaji, alikuwa kwenye ubora mkubwa sana. Lakini msimu huu mambo yalikuwa ni magumu sana kwenye klabu ya soka ya Singida Fountain Gate FC, lakini alikuwa sehemu ya kikosi ambacho kiliamua kusalia na kuendeleza gurudumu la maendeleo ndani ya klabu ya soka ya Singida Fountain Gate FC. Lakini leo zimetoka taarifa nyingine, na zimetoka taarifa hizo kutoka kwa mchezaji mwenyewe akiandika andiko refu kabisa kupitia mtandao wa Instagram. Wapenzi washabiki, leo nina habari muhimu ya kushiriki nanyi. Baada ya kutafakari kwa kina na majadiliano, tumefikia uamuzi mgumu, lakini tunaamini ni bora kwa pande zote zinazohusika. Ningependa kuwajulisha kwamba kumekuwa na uvunjaji wa mkataba kwa upande mmoja kutoka kwa klabu, na kwa bahati mbaya hii imesababisha kumalizika kwa uhusiano wangu na klabu hiyo. Uamuzi huu haukuwa rahisi, lakini ulifanyika kwa nia ya kuhakikisha tunaweza kuendelea mbele kwa njia ambayo ni chanya na yenye ujenzi kwa wote. Ingawa mkataba wetu umefikia kikomo, jua kwamba upendo na heshima nilionayo kwenu itabaki milele. Kamwe sitasahau athari mlionayo kwangu kama mchezaji na kama mtu. Asante kwa kushiriki shauku yenu ya soka nami. Natumaini tutaendelea kulisha uhusiano huu maalum hata kama njia zetu zitachukua mielekeo tofauti. Hilo ni andiko kutoka kwa Bruno Gomes Barrosa. Swali ni kwamba ndo anaachana moja kwa moja na soka la Tanzania au kuna uwezekano tukamshuhudia anakuja kucheza katika klabu nyingine hapa Tanzania? Kwani alishawahi kuhusishwa na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, lakini uhamisho wake uligonga mwamba.